Unadhani ni kitu gani kimelifanya shambulio la Iran dhidi ya Israel lionekane kuwa ni tukio kubwa? Kujibu swali hili, nukta ya kwanza na muhimu zaidi ni kwamba Iran imethibitisha kivitendo kuwa ulinzi wa anga wa Israel si madhubuti. Katika shambulio lake la kijeshi, Iran ilivurumisha makumi ya makombora na yamkini mengi yao yalipiga maeneo yaliyokusudiwa. Makombora matano kati ya hayo yalipiga na kuharibu kituo cha anga cha Nevatim ambacho kina maegesho ya ndege za kivita aina ya F-35 zinazopigiwa upatu na propaganda nyingi. Hasara na uharibifu uliotokea huko haukuwa mdogo. Ni wazi kwamba Waisraeli waliamua kuikarabati haraka njia ya uwanja wa ndege wa kituo hicho iliyoharibiwa na shambulio hilo. Suala hasa siyo hasara iliyopatikana, bali ni ukweli kwamba Iran imeonyesha inao uwezo wa kupiga na kuharibu eneo hilo, kwa sababu F-35 ndizo ndege ghali zaidi za kivita na zenye thamani kubwa zaidi katika jeshi la anga la Israel. Kituo cha anga cha Nevatim kinalindwa na mitambo bora zaidi ya ulinzi wa anga, ikiwa ni pamoja na mfumo wa kisasa wa rada wa Marekani uitwao TPY-2X band. Hii ni rada imara yenye uwezo wa kugundua makombora ya balistiki yanayokaribia kupiga na kutoa taarifa kwa mifumo ya ulinzi za eneo linalotaka kushambuliwa. Linavyodai shirika la Raytheon, rada ya TPY-2 haijawahi kuwa na dosari yoyote katika utendaji kazi wake. Lakini makombora ya Iran ambayo hata hayakuwa na zana zenye nguvu kubwa sana yaliweza kupenya na kupiga maeneo yaliyokusudiwa. Kwa maana hiyo, Iran ilifikisha ujumbe wa wazi kabisa, nao ni kwamba kama tunaweza kuipiga Nevatim, basi tunaweza kupiga sehemu nyingine yoyote. Kwa hivyo kaeni chonjo. Lakini nukta ya pili ni kuwa inavyokadiriwa, Iran ilitumia takriban dola milioni 30 hadi 50 kutekeleza shambulio lake. Kwa upande wa Israel ilitumia dola zisizopungua bilioni 1 kwa ajili ya kujihami. Gharama za mfumo wa Arrow 3 ni dola bilioni 4. Mfumo wa David Sling unagharimu dola milioni 250 na gharama za mfumo wa THAAD ni dola milioni 800. Lakini Iran ilitumia sehemu ndogo tu ya silaha zake kudhoofisha mfumo wa ulinzi wenye gharama ya mabilioni ya dola na hivyo kuhatarisha mno usalama wa kituo cha anga chenye ndege za kivita aina ya F-35 zinazofanyiwa kila aina ya propaganda. Ama nukta ya tatu ni kwamba mara nyingi Israel huwa inapenda kutia chumvi kuhusu tishio la maroketi ya Hamas, japokuwa mengi yao hutunguliwa na mtambo wake wa kuba la chuma au Iron Dome. Lakini kuhusu Iran imefanya kinyume chake kwa kujaribu kuonyesha si tishio kubwa kwake. Hii ni ithbati ya wazi kabisa kwamba uwezo wa kijeshi wa Iran umeitia Israel hofu na mshtuko mkubwa. Kwa maana hiyo, na baada ya onyo ililotoa Iran kuhusiana na chokochoko za kuendelezwa vita, ni wazi kwamba akili za watawala wa Israel zitakuwa na uyabisi mkubwa wa kukosa mantiki na busara kama zitaamua kufanya kitendo kingine cha kijinga sawa na cha kushambulia ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus, Syria. Wewe kwa upande wako una mtazamo gani?